Julai 3, 2019. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview na huyu ambaye unamuona mbele yetu hapa ni mbunge kutokea jimbo la Chake Chake kupitia chama cha wananchi CUF, Yusuf Kaiza Makame, na tuko naye leo kwenye exclusive interview ya Icon TV. Tuna mambo mengi mazuri ya kuzungumza. Mheshimiwa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na tunaweza kuzungumza hivi kutokana na siasa. Wengi wanaiangalia siasa ya Zanzibar, especially Pemba. Wewe unatokea Pemba Chake Chake, lakini wengi wakiangalia Pemba wanaiona kama ni siasa ambayo si siasa ya kichama, ni siasa ambayo inaonekana ipo kwa ajili ya mtu. Yaani mtu akisema kwamba wewe ni watu wa Pemba wakimkubali mtu fulani basi ni huyo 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 mtu akiondoka kuelekea sehemu fulani basi wanaye. Na tumeishuhudia hii kwa upande wa Maalim alipoondoka, tumeona akiondoka na lundo la wafuasi wengi wakitoka CUF na kuelekea ACT. Lakini pia ushahidi mkubwa hata kwa wabunge, wewe ndio mbunge wa pekee ambaye kutokea upande wa Pemba uliopo upande wa CUF ambao upande wa profesa sasa hivi, na maana profesa ndo mwenyekiti wa chama na wewe ndio Mpemba wa kipekee yani ambao upo huko.
Ni
Unahisi kwa nini hii imekuwa hivi zaidi na unafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba Wazanzibari especially wa Pemba sasa hawatakuwa katika ile stage kwamba ni watu ambao watakuwa wakimfuata mtu, bali ni watu ambao watakuwa wakikifuata pia chama?
Ndugu mtangazaji, kwanza niseme kwamba si mbunge peke yangu, pengine kwako wewe au aliyotokea kwenye vyombo vya habari kuja kujipambanua kwamba yeye atabaki kuwa CUF ni mimi, lakini wapo na wote wabunge wanaotokea CUF au wanaotokea katika kisiwa cha Pemba na wale wote waliopigiwa kura katika majimbo na wakachaguliwa kuwa wabunge kupitia CUF kwa upande wa Zanzibar na upande wa bara, wote ni CUF.
Ni wewe peke yako.
Na kama yuko ambaye anakanusha hili kwamba yeye sio CUF ni chama chengine, anaweza kuja kukanusha kwenye vyombo vya habari kama hivi ninavyoongea na mimi.
Kama okay.
Lakini jambo jingine la kwamba ni mimi peke yangu kujipambanua mbunge kutoka Pemba, niseme kwamba au chama cha au kwamba Wapemba wanafuata mtu hawafuati chama, si kweli. Lakini mabadiliko yanaanza na mtu mmoja. Usizani kabisa kwamba mabadiliko yanaanza na watu 100. Ni kwamba mabadiliko, kuna Mmarekani mmoja aliwahi kusema kwamba mabadiliko yanaanza na mimi, anza kusema mimi, sio sisi. Kwa hiyo mabadiliko yoyote kama ilionekana hivyo unavyozungumza wewe kwamba Wapemba waliamini katika mtu, sasa Wapemba wanaenda kuamini katika falsafa za vyama vyao, na pengine ni kwa kukaa kwake kwa muda mrefu kwenye nafasi za chama, huyo kiongozi wetu aliyokuwepo, na akajitengenezea muda wa kuonekana bila ya yeye hakiwezi kwenda kitu chochote. Naamini na sisi kwa umri wetu, Mungu akitupa uhai na afya, tunayo fursa ya kujitengeneza, lakini tukajipambanua kwamba sisi tupo na kesho wanaweza wakaja wengine, kwa sababu sisi tumefundishwa kwenye CUF hii kwamba uongozi ni mbio za relay, za vijiti, unakimbia unampa mwenzako. Wowote anayedhani kwamba uongozi ndio maisha yake ni kujidanganya, na ndio pengine yanatokea haya yaliyotokea. Sasa mimi niseme kwamba kwa Pemba hii ninayoiona kwa karne hii ya 21 tulio nayo, Pemba inaenda kubadilika. Na huyo aliyokuwa katibu mkuu wetu kipindi hicho alisema Mungu huleta baa kuondoa balaa. Pengine hii baa ya mgogoro iliyokuja, dhamira yake ni kuondoa balaa ya uongozi tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tunaanza upya, tunazaliwa upya. Na nilisema siku ya mwanzo kwa Niliyotangaza mimi kwamba mimi nitaendelea kubaki CUF, sitamfuata mtu, sawa. Naweza kuanza mmoja, sawa. Naweza nikaanza kuwa peke yangu kama unavyosema wewe mwenyewe au, lakini iko siku, sawa, tukawa wengi zaidi, sawa. Lakini nikuhakikishie kwamba CUF Pemba itabaki kuwa strong opposition kwa miaka ijayo mengi, na pengine ikaendelea kutawala zaidi, kwa sababu kama ulivyosema iko ndani ya mioyo ya watu. Watu they wanafikiri, watu ni sawa sawa kwamba wanadhani CUF ndio maisha yao kwao, siasa za CUF ndio maisha yao kabisa. Kwa hiyo leo ukisema kwamba waliamini kwa Maalim, sawa, waliamini kwa Maalim Seif, kesho Maalim akiwa hayupo, Maalim ni binadamu. Maana yake sisi tunaoamini katika CUF na tukajipambanua CUF, tunaweza tukawa na masi kubwa zaidi. Kwa hiyo kimsingi nasema hata hivyo Maalim kwenda upande huo, sisi tunamwacha kwamba ametumia uhuru wake na sisi tumetumia uhuru wetu wa kikatiba kuchagua anakokupenda ni yeye mwenyewe mtu. Sisi tulichagua kuwa CUF na tumeendelea kuwa CUF. Yeye kwanza alichagua kuwa CCM wakati wa chama kimoja, akaja akachagua kwenye chama kimoja hicho hicho, akaona mambo yake au mambo gani hayaendi, akaunda chama chake. Sawa sawa, ameunda chama chake kwa zaidi ya miaka 27, 28. Ameamua kukihama kwenda kutengeneza nyumba nyingine. Sisi tumebaki tuliotengeneza kwa muda mrefu CUF yetu au nyumba yetu hii, na tunaamini kwamba itaenda kwa sababu ndiyo chama chenye wapenzi wengi kwa Zanzibar, lakini hata mimi nasema hata Tanzania bara, kama tutafanya kazi vizuri itakuwa na wapenzi wengi zaidi.
Miaka kadhaa iliyopita katika chaguzi zile kuu, chaguzi za urais, tumeona mlikuwa mkimsimamisha Maalim kwa upande wa Zanzibar kwa ujumla, na Maalim alikuwa anaonekana na nguvu pia kubwa sana. Sasa hivi Maalim ameondoka, mnahisi CUF mnaweza mkamleta mtu ambaye hatakuwa na nguvu kubwa ambayo inaweza ikaamsha kama zile ambazo zilikuwa zikifanyika ambazo zilikuwa akizifanya Maalim miaka kadhaa iliyopita?
Okay, fine. Okay, fine. Moja niseme kwamba tunaweza. Tunaweza. Sawa? Kama alivyomwandika the Nigeria mmoja akasema the beautiful ones are not yet born, anaweza akatokea mtu akawa na mapenzi zaidi ya yale, akapendwa, lakini kikapendwa chama chake. Sasa mimi nasema tunaweza, sawa? Hata mimi ningekuwa ninatimiza miaka 40 ningeweza nikacompete na atakayewekwa kwenye siti na nikawa na mapenzi zaidi ya yale. Kwa hiyo let the time tell. Chama chetu kifika wakati wataamua kwenye vikao nani aende, lakini naamini kwamba hatuwezi kusema sasa hivi mgombea wetu nani brother, hata kama ni siku mbili.
Lakini ni muda mchache sana umebakia. Of course, lakini kwamba tayari kuna maandalizi hayo.
At the times comes, sisi tunao watu wengi wazuri na watu still wanaendelea kuja kwetu sisi, tunaelewana. Kwa hiyo tuna watu wazuri wenye mvuto sasa, kwa sababu hata hayo mambo mengine tuliyafanya sisi tukiwa na uwezo mkubwa ambao alishindikana kwenye CUF kwa miaka kadhaa, lakini tuliyafanya kwenye miaka 2010, 11 na tuliwafanya sisi watu wakaingia kwenye chama cha CUF. Kwa hiyo tunaamini tunao uwezo pia, tunao uwezo wa kuwashawishi watu wakati wowote, tukawashawishi vijana, tukawashawishi wanawake na tukawashawishi wazee kuendelea kukiunga mkono chama chao, wakiamini kwamba hichi kina historia na wao, wakiamini chama hichi kwamba kimepoteza maisha ya wazazi wao ama wake zao ama watoto wao, lakini wakiamini kwamba chama hichi kimewaacha vilema ndugu zao. Kwa hiyo kuna watu bado wana kovu kwenye chama hichi. Kwa hiyo ukiwakumbusha kovu waliopata kwenye chama hichi, hawaoni sababu kwenda kujenga chama chingine. Kwa hiyo tutaenda tutawakumbusha. Sisi hatuendi kusema mtu, tunaenda kuwakumbusha historia ya chama chao, sawa, walivyokijenga na walivyofika, na dhamira ya chama hichi, na dhamira yake bado iko pale pale.
Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF.
Naangalia Icon TV, hakika penye nia pana njia.